Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na kwa hakika umekuwa ni mwenye hamu na ghamu kusubiria kipindi chako hiki pendwa cha Fadhakir, na alhamdulillah tumeweza mara ya kwanza kutoa episodi 15 kuhusu masala ya ndoa na mwisho tukakomea sehemu ya madhara ya talaka, na leo alhamdulillah kulli hal tuko mada ile ile ambayo kwamba bado ni ndani ya mambo ya ndoa, kwa sababu mambo ya ndoa ni mengi na wallahi hatuwezi kuyamaliza, isipokuwa Mwenyezi Mungu atujalie kwa yale machache ambayo kwamba tutayagusia iwe ni nufaa au iwe ni faida kwa mpenzi mtazamaji unatutizama. Na leo mada yetu hapa ikiwa ni Fadhakir, tulikomea episodi ya 15 na leo hapa tutaendelea mbele pale pale tulipokomea, na Fadhakir bado ni kipindi chetu, na mada ikiwa hapa ni haki za ndoa au haki za mume kwa mke na haki ya mke kwa mume. Ungana nami Al-Ustadh Zamyl Al-Farshi na tukiwa na shekhe wetu yule yule aliyetupa faida hapo mwanzo hadi sasa, Sheikh Khatib Salim ambaye kwamba ni Imamu Masjid Nur Jamia. Usiondoke wala usibanduke, ungana nami.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu watazamaji watukufu wa Zamyl TV, kama tulivyomsikia mwelekezi wetu na msimamiaji wa kipindi hiki Sheikh Muzammil kwamba tulikuwa katika vipindi vilivyopita alhamdulillah kuhusiana na masala ya ndoa, na tumepumzika kiasi kwa sababu ya kuwapa nafasi nyinyi kufuatilia vizuri na kuona komenti zenu na maswali yenu, ili baadaye inshallah tuendelee, kwa sababu haya bado ni masala ya kijamii, ni masala muhimu katika maisha yetu sisi sote, si kwa Waislamu peke yake, bali utapata masala haya ya ndoa ni masala ambayo yanahusiana na jamii yote, mtu awe Muislamu awe si Muislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo vipindi hivi vitakuwa vinalenga mtu yoyote ambaye kwamba anayezifuatilia inshallah.
Naam.
Kwa hivyo tunawakaribisha nyote inshallah, tuwe tunaendelea katika kulizungumzia swala hili la haki za ndoa, yani haki ya mume juu ya mke na haki ya mke juu ya mume wake. Kwa nini tunazungumzia mada hii, ndugu yangu Mzambil na watazamaji watukufu? Kwa sababu ya baadhi ya malalamishi ambayo yamepatikana katika maisha yetu na yanajitokeza kila leo kwamba baadhi ya wanaume wanakosa kujukumika katika ndoa zao na baadhi ya wanawake kadhalika wanakosa kujukumika katika ndoa zao. Ni moja ambalo katika jambo ambalo linachangia mtafaruku, linachangia watu kuachana, kwa sababu kila mmoja anapoabandon, kila mmoja anapoacha majukumu yake, basi mambo yanakuwa yanaenda vibaya. Labda ni kwa sababu yule anayofanya vile hajui mimi nina haki gani zinazonikabili kwa mke wangu, na mke labda hajui ni haki na haki gani ambazo nafaa nimtekelezee mume wangu.
Tayeb. Naam.
Ikawa labda watu wanaishi tu kama favor, yani favor ni nikitaka nitakufanyia, sitaki sikufanyii.
Naam.
Juu ya kwamba kumbe hizi ni haki muhimu na ni za lazima ambazo lao mke hatatekeleza basi atakuwa anafanya dhulma kwa mume wake, na mume asipotekeleza anakuwa anamdhulumu mke wake.
Lazima. Tayeb. Naam.
Na bila shaka kama mtu hatekelezi majukumu yake, kando na kwamba mtaachana, lakini kadhalika Allah siku ya Kiyama atakuuliza maswali kwamba ulikuwa na mke, mbona ulitelekeza, mbona ulimwacha, mbona ulimdhalilisha, ulikuwa na mume wako, mbona ulimfanyia hivi na hivi, kumtekelezea haki zake.
Naam. Naam.
Kwa tukaona kuna umuhimu mkubwa katika utangulizi huu mdogo kuzungumzia masala haya muhimu katika haki ambazo zinatukabili sisi kama jamii katika ndoa zetu.
Naam.
Naam. Kwa hivyo inshallah tutafungua inshallah kipindi chetu hiki kwa kutizama hizi haki zenyewe.
Zenyewe. Tayeb.
Sijui kama kuna swali lolote kabla hatujaendelea.
Pia tungeendelea kwa sababu kwa sasa hivi sina swali mpaka tuamue kufungua mlango ukurasa huo tupate moja mbili tatu.
Inshallah tutaanza, ni haki nyingi kadhaa na tutazieleza inshallah, kwa sababu kipindi chetu hakichukui zaidi ya dakika 30.
Naam. Naam.
Tutazieleza tu kwa ufupi na vipindi vingine hapiso haitaenda muda mrefu hii, kwa sababu ni mada fulani tu ya haki.
Naam. Muda. Tayeb.
Tukimaliza za mume tutaingia za mke moja kwa moja.
Za mke.
Sasa tuanze na suala moja muhimu sana ambayo ni huququ zauja ala zaujiha, yani kuna haki za mume mke juu ya mume wake.
Naam. Naam. Naam.
Yani je, mume ana mambo gani anafaa amtekelezee Mke wake.
Mke wake.
Na ukisikia mambo haya ni lazima mume ayatekeleze, lazima ayatekeleze.
Lazima. Naam.
Asipoyatekeleza atakuwa ameacha majukumu, na anapoacha majukumu atayajibu maswali mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanamke atakapopitia magumu akadhalilika, akateseka mpaka dakika mwisho akaingia labda katika uasharati kwa sababu wewe kutotekeleza majukumu yako, na akateseka na watoto wake, Mwenyezi Mungu atakuuliza.
Usharati. Naam.
Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko wazi, inatueleza umuhimu wa kubeba majukumu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume Muhammad akisema kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga, kila mmoja ataulizwa kutokana na kile anachokichunga.
Kullukum rasul. Tayeb.
Mtume akafafanua kwamba kiongozi ni mchungaji, ni mchunga kwa wale anaoongoza.
Anaongoza. Naam.
Mume ni mchunga kwa jamii za familia yake, yani mke wake na watoto wake.
Yake. Watoto. Naam.
Mke ni mchunga katika nyumba ya mume wake na watoto, yani kwa jumla, yani ana jukumu la kubeba familia pia.
Mke wake. Familia yake. Naam.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo kila mmoja, hata yule mtumishi ana majukumu ya kubeba kwa bosi wake.
Bosi wake. Tayeb.
Unaelewana vizuri?
Naam.
Kwa hivyo kila mtu ana majukumu yake. Kwa hivyo utapata hapo Mtume Muhammad anasema tutaulizwa maswali kuhusiana na majukumu, mume juu ya mke wake na mke juu ya mume wake.
Allahumma salli mume wake.
Kwa hivyo utapata hii si kwamba nikitaka mimi nitafanya, sitaki sifanye.
Naam.
Ni lazima nifanye kwa sababu ni wajibu mimi nifanye.
Allah. Naam.
Sasa tukizungumzia haki hizi, maulama wametueleza kwamba mke juu ya mume wake ana haki zinazohusiana na mali na hana haki zinazohusiana ambazo si mali.
Naam.
Tutazungumza kwa jumla, kisha tufafanue kwa ufupi.
Bismillah.
Mwanamke mali, haki gani zinazohusiana na mali kwa mume wake? Mahari, kitu cha kwanza. Mahari ni mali, si maneno.
Mali. Tayeb.
Huwezi mwambia mke wako nakupenda ndio mahari yake,
Naam.
ama usibailie ndio mahari. Mahari ni mali, kiwango chochote cha mahari.
Naam. Nyumbani mlikubaliana.
Na mahari ni lazima mwanamume apeane kwa mke wake, ni lazima. Hakuna hata mwanamke akakwambia Sheikh Mzamil, nimekupenda mimi nioe, sitaki chochote, wewe mume lazima umpe mahari,
So utampa nini na hajasema nini?
lazima umpe. Kama hakutaja, utaangalia mwanamke kama huyu, mimi mahari gani nafaa nimpe? Hawakuwa kuolewa vipi? Na hiyo si rahisi umpate wa kumwoa bure bure.
Lakini wapo.
Aliyeruhusiwa katika Uislamu mwanamke kujitoa na amoe bure ni Mtume peke yake, peke yake.
Naam. Allahumma salli wa sallim.
Sawa, yule ambaye anafaa kujikabidhi mwenyewe kwa Mtume. Mtume Mwenyezi Mungu anaambia in wahabat nafsaha linnabii, ule mwanamke anapojitolea mwenyewe anambia Mtume nioe. In arada an-nabiyyu an yankihaha, Mtume akitaka kumwoa, lakini khalisatan laka min duni, hili Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, hili ni lako tu, hawahusiani Waislamu wengine. Sisi wengine wote, hata mwanamke, kuna baadhi ya wanawake tunawaoa hawajui mambo ya mahari.
Naam, kweli.
Sawa, wewe usichukulie ni advantage hiyo.
Naam.
Katika haki lazima umpe mwanamke,
Sema lakini ustadh, mahari si lazima atamke mwanamke.
lazima atamke.
Sasa utampa kitu ambacho kwamba hahitaji.
Asipoyatamka, sheria inasema, ndio nilikuwa tutakufafanua mbele.
Naam.
Asipoyatamka utatoa mahari ya mfano wake.
Naam.
Mfano utasema kabila fulani wanaolewa vipi? Mahari yao ni hivi, utatoa.
Kuna kabila ni furniture ustadh. Furniture.
Utatoa. Mwanamke huyu, wanawake hawa wanaolewa vipi? Utatoa.
Mkufu wa dhahabu. Naam.
Sasa lakini kama hutaki mwambie niambie. Kama hutaki kubeba mzigo ambao hauna.
Na hataki kwamba mimi naonyoa hivyo hivyo.
Lakini sidhani kama zama hizi ngumu sana. Kwa hivyo cha kwanza ni mahari.
Naam.
Hizi ni haki za kimali ambao mke anafaa apate kwa mume wake.
Naam.
Lingine ni chakula, nafaka. Chakula ni jukumu la mume kumlisha mke wake.
Naam.
Tuelewane vizuri ndugu zangu. Stori ya mwanamke kwenda mbio eti ndio anamlisha mume, huu ni upumbavu. Huu mwanamume huyu ni mpumbavu.
Ustadh.
Na kwa baadhi ya wanaume wanakaa tu nyumbani, yeye anadai kwamba hakuna kazi, natafuta kazi nifanye. Anakuweje mke wako anaweza kupata kazi afanye, alishe, akulishe wewe na watoto, wewe una kazi?
Kuna wengine walikuwa na kazi pengine amesimamishwa na kipindi fulani cha kwa muda alikuwa anahudumia familia, lakini amesimamishwa kwa muda kazi na mke na kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa wewe sasa ufanye vipi sasa hapo sasa?
Lakini wewe kama mume, Mwenyezi Mungu asijalie, mimi nilipopoteza kazi khatibu, kama mume naposema nyumbani sina kazi, sina kitu, napanga mke wangu afanye.
Naam.
Afanye kazi, afanye kazi,
Afanyeje? Kwa nini mimi sifanye kazi basi? Ni kutafuta.
ategemee sasa, ni kutafuta taifa.
Kuna baadhi ya wanaume, naam, iko hiyo kupoteza kazi nini, lakini wako baadhi ya wanaume ndugu yangu, immediately baada ya kupoteza kazi anajiacha.
Naam.
Yani kuna ile tabia, mimi professional yangu ni kazi fulani, madamu nimepoteza hii kazi, kwa hivyo mimi nitatafuta kazi ile ile, kama sitaipata nitabaki sina kazi.
Kazi.
Lakini kuna wanaume hao hao wenye professional ambao wamesomea jambo fulani, wakipoteza kazi wanatafuta mfumo mwingine wa kuishi, kwa sababu anajua kwamba mimi nina jukumu, nina familia, nina mke, nina watoto.
Naam. Mfumo na familia. Taifa. Naam.
Hata kama mke wangu atakuwa anaenda mbio kunisaidia, lakini mimi nina jukumu. Kwa hivyo chakula ni jukumu la nani? La mwanamume. Na tukisema chakula inakusanya kunywa, kula, kuvaa, hiyo kwa jumla mahitaji muhimu ambayo yote ni chakula,
Naam. Kuna matibabu. Wazungu wanakuambia basic needs.
basic needs. Sawa?
Jitahidi mimi pia leo. Naam.
Ehe. Sawa, usimwambie kula tu, maji utaisafia mwenyewe.
Naam.
La, maji ya kunywa, chakula na mahitaji mengine. Kusema chakula, mwanamke atapika kwa nini? Lazima gesi ipatikane, lazima makaa yapatikane.
Unajua pia tulikuwa tunaambiwa wazungu clothes, shelter.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Matibabu muhimu yapatikane.
Tayib.
Lingine sukna, sehemu ya mwanamke kuishi ni jukumu la mwanamume, ima ujenge ama upangishe kama sisi.
Hapo sasa ndio ama aha, kama sisi.
Tumeelewana vizuri? Kama una uwezo wa kujenga, jenga maskani yako, nyumba tu itakavyokuwa, hata kama ya matope, hata kama ya mabati, hata kama ya nini,
Aha. Aha. Lakini kuna wanawake wengine wakwambia ametaka nyumba self na hauna uwezo wa self kufanya.
hayo ni makubaliano yenu, sawa. Kama huna uwezo wa self, unamweka pale unapoweza wewe mwenyewe.
Na hataki.
Na ndio maana siku zote katika kuoa, unapooa angalia mwanamke anaendana na wewe.
Naam. Na wewe.
Usiende kuoa mwanamke ametoka kwenye ghorofa, amezoea maisha ya raha, huenda kumpeleka kwenye kirumu kimoja bana.
Tayib. Na wewe unashinda kupanga. Kweli. Waswahili wanakuambia mwanamke mboga saba.
Unashazoea wewe, kila siku uwezo wako ni sukuma na nini.
Kwenye meza cheza draft.
Yeye ashajua kubadilisha hiki na hiki.
Allahu Akbar.
Lazima uangalie, kwa sababu sheria inasema ukioa mke ambao kwao alikuwa hafanyi kazi, anatumikiwa na mfanyikazi, jukumu lako mwekee mfanyikazi,
Sawa sana na Lazima.
kwa sababu sasa umempata hivyo. Ndio maana naambiwa angalia unapooa baba, angalia mahali panapoendana na wewe. Kwa vile lingine ni sehemu ya kuishi. Hizi haki tatu ni muhimu sana: mahari, na kuna ufafanuzi, tutaufafanua mbele kama dakika zitaturuhusu, kama zituruhusu tutaendelea siku nyingine inshallah, lakini leo tuzungumzie tu kwa jumla mahari, chakula na maskani ya kukaa.
Sawa. Hizo kwa mwanamume kwa mkewe. Naam. Bismillah. Naam. Sawa sawa.
Maskani kulingana na uwezo wako mume, si kulingana na mwanamke anavyotaka, lakini nyumba lazima pia nayo iwe na heshima, sawa? Sio nyumba nyumba tu.
Naam.
Kama wewe unamheshimu mke wako, unaheshimu familia yako, lazima uiweke mahali decent, si ndio? Mahali pazuri, mahali penye heshima eh?
Naam. Naam.
Hata kama ni rumu moja, lakini ni nyumba, rumu yenye heshima yake, kwa sababu lazima nyumba lazima ichunge afya ya familia yako.
Yenye stara. Tayeb. Naam.
Huwezi kuweka mwanamke kwenye jumba la vumbi, magonjwa ya kila siku, nyumba ambayo kwamba watu hawalali vizuri kwa wanga na wachawi, lakini mimi uwezo wangu nyumba ndio napata bei rahisi hapa.
Allah. Allahu Akbar.
Lazima uishi nyumba yenye utulivu, nyumba yenye heshima yake. Huwezi kuweka mtu kukaa kwenye nyumba na mke wako, nyumba ambayo walioko ndani, hizi nyumba za kupanga hizi zina aibu, si ndio?
Nyingi.
Pata hizi rumu moja moja, wengine walevi, wengine waasharati, wengine, umeelewa vizuri. Sasa huwezi kumcontrol mtu kwa sababu kila mtu
Mwingine anakukia mziki usiku mzima kwa na hayuko ndani.
na huwezi kumwambia lolote, kwambia kwani mimi na kadhalika.
Utamu wa Yesu, utamu wa Yesu.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu pia uangalie maisha ya familia yako wanaishi vipi, nyumba yenyewe iko vipi.
Naam. Vipi? Naam.
Haya ni masala yanayofungamana na mali katika haki, sawa.
Naam.
Kuna haki ambazo hazifungamani na mali. Tutazungumza kwa jumla tu inshallah, sababu ni maelezo marefu, lakini tutaeleza siku nyingine ikiwa wakati hautaruhusu leo.
Aha. Sawa sawa. Naam.
Haki ambazo si za mali ni haki gani? Ni haki kwamba al-adli fil qismi baina zawjat. Hizi ni haki ambazo ni lazima mwanamume azitekeleze, lakini hazifungamani na mali. Haki hii moja ni kuweka sawa vigawanyo kati ya wake zako.
Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kuoa zaidi ya mke mmoja, sawa?
Mke mmoja.
Na lazima hili suala liangaliwe vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume huoa kama fashion show, kujionyesha.
Yeye ni mwanaume
Hana uwezo, hajiwezi. Huyo mke wa kwanza mwenyewe na watoto taabani, lakini ajifanya yeye kidume sana, yuenda kuongeza mke.
taabani, anataka kuongeza.
Hili ni makosa. Hakuna kuoa kwa mfumo huu. Ni lazima uwe una uwezo wa kuwasimamia wake zako kisawa.
Wote.
Ikiwa mke mmoja peke yake umeambiwa uwe na nini? Uwezo, kaifa ongeze wa pili na watatu.
Uwezo.
Lakini utapata kuna mwanamume ana wake ameoa ovyo ovyo tu, huyu anadhalilika, yule mwingine anateseka, amechoka, ameenda kwengine.
Na wewe.
Yaani yeye waoa tu kama mchezo. Hili ni makosa ndugu zangu, hakuna kuoa namna hii.
Subhanallah. Naam.
So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuoa zaidi ya mke mmoja, alisema oeni mnaowataka katika wanawake wawili, watatu na wanne, lakini mkiogopa hamwezi kufanya uadilifu.
Wanne.
Uadilifu gani? Hamwezi kuwasimamia kiusawa, oeni mmoja.
Mmoja.
Na wanaume wengi sema hizi sisi swala la uadilifu ni gumu kwetu,
Kweli kweli.
ni gumu kwa sababu ya kimaisha. Wewe unafikiri huyo mmoja mwenyewe mshahara unaolipo mwenyewe mmoja hazimtoshi, wewe wa pili anazitolea wapi?
Lakini ustadhi pia, lakini ustadhi, hakuna moyo unaopenda watu wawili, Sheikh.
Ha?
Ukiwa na wake wawili wake nne, kuna moyo, kuna mmoja atakuwa bezi kwake.
Katika mapenzi ya ndani ya moyo haya haupatilizwi nayo. Mwenyezi Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hata kama mtajaribu, hata watoto wako kimapenzi ndani ya moyo wako hawezi kuwa sawa.
Naam.
Waweza wampenda lasboni wako sana, wampenda huyu, lakini mapenzi yale ya moyo yasidhihirike kwa matendo.
Naam.
Huenda mke fulani wampenda zaidi, naam, lakini matendo yale ama mapenzi yale yasidhihirike nje.
Naam.
Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa.
Yasidhihirike nje, yewe ni ndani ya moyo tu, lakini sio wampenda zaidi umweka kwenye self nzuri yenye ma air condition, huu mwingine umemweka huko mafichoni huko kwenye mabanda fulani.
Naam. Kwa mafichoni, uswahilini huko, Mbagala huko.
Wote waeke sawa, lakini mapenzi ya moyo wako
Naam.
huwezi
Kwa dhihirisha.
kuyadhihirisha.
Naam.
Tumeelewana vizuri? Hii mada tu mada nyingine tuachane nayo.
Naam. Inshallah. Naam.
Sasa ni haki ya mume juu ya mke wake kuhakikisha kwamba wake zake anawafanyia uadilifu katika kigawanyo.
Naam. Tayeb.
Kigawanyo ni kigawanyo cha chakula, kigawanyo cha mavazi, kigawanyo cha kulala na wao na kadhalika.
Mavazi. Naam. Naam.
Kadhalika walmuashara bilmaruf, ni haki ya mume ahakikishe kwamba mke wake anaishi naye vizuri.
Naam.
Hii ni haki kadhalika na lazima
Naam.
mwanamume si kuishi tu na mke, lazima aishi na yeye vizuri bil ma'ruf.
Vizuri. Naam.
Ma'ruf ni uishi na mke wako vizuri kwa kumpenda, kwa kumjali.
Naam. Naam.
Wazungu anasema we uwe uko romantic, sawa. Ni mwanamke, ni mwanamume ambaye yaani uko pale nyumbani wewe mteshi mteshi, ukiangaliwa ni umenielewa eh?
Eh, uko mteshi mchashi sana. Naam. Naam.
Yaani mke wako awe ana enjoy kuwa nawe,
Mm. Mara kupita hivi umembusu.
umeelewa vizuri eh?
Naam.
Mambo kama hayo yote bora tu msiyafanye mbele ya watoto, ni haki yako
Eh, asante. Aha. Eh.
ufanye vile unavyotaka wewe mwenyewe, lakini sio tu.
Mhm. Mara unambeba mgongoni.
Kuna wengine huishi ndani ya nyumba mke na mume wamezoeana, kama Mungu asijalie alikuwa dada na ndugu yake, yaani wamezoeana mpaka afika mahali wanaambiana mapenzi yameisha sasa hivi mazoea.
Mm. Ah, subhanallah, subhanallah.
Kuna mazoea gani? Ndio maana sasa unapata mapenzi yenyewe kama sawa.
Ah. Mm. Ni kweli.
Muashara bil ma'ruf, Allah katika Qur'an anasema waashiruhunna bil ma'ruf, wanawake tangamaneni na wao kwa wema, ishini na wao kwa wema.
Kwa wema.
Sikiza Allah anaposema wanawake, anasemaje?
Naam.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, yani wanawake ni mavazi yenu na nyinyi ni mavazi yao.
Mm. Basi ni mavazi yao. Aha.
Yani vazi likoje? Kanzu yako unaivaa ikoje?
Asante.
Inaachana na mwili wako.
Hatari hapo.
Kwa nini Uislamu kwa nini Qur'ani imetumia mfano wa vazi?
Hikma. Naam.
Kama vile kanzu yako unavyoitambua, unavyoipenda, unavyoichunga,
Unaivaa, unavyoitambua, unaipigia pasi, unaipigia perfume. Eh.
ukaivaa ikashikana na mwili wako ikapendeza, mke wako kadhalika, mume wako kadhalika.
Mm. Mashallah. Naam.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Hii ni haki nyingine ambayo kwamba ni muhimu, almuashara bil ma'ruf, yani watu waishi kwa vizuri.
Ya maarufu. Naam.
Haihusiani na mali, hii ni maisha ya kikawaida.
Naam.
Yani kwa pale nyumbani hakuna ubaya wote.
Mm.
Napanga siku naenda na Mke wako nje outing, mahali penye heshima, unampeleka mahali anakula vizuri, anafurahi.
Outing. Hivi outing kwenye Uislamu upo shekhe? Unajua nishauliza swali kama hiyo.
Kufurahishana kuna shida gani?
Ah.
Kucheza na mke wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashindana na mke wake. Mtume Muhammad alikuwa anashindana na Bibi Aisha mbio, wanashindana mbio kabisa.
Wacha wewe. Na sasa siku moja alishindwa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja hakushindwa, alimwachia, yaani afurahi.
Naambia Naam, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na hikma, alifurahi, afurahi na maisha.
Naam.
Haya, Bibi Aisha hawezi mtishia na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa riwaya wasema alimshinda, alichomoka Bi Aisha hapo Kakipchoge.
Mtume mke wake alichomoka. Mtume alimfurahisha tu, mashallah, amenishinda.
Naam.
Yaani angalia maisha yalivyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Angalia maisha yalivyo.
Alipo. Lakini kwa sisi hapa kwa zama zetu kusema kufanya hivyo umekaliwa chapati.
Tumefahamiana vizuri. Kama unavyoelewa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindwa ile siku, alimwachia Aisha akamshinda.
Naam.
Akamwacha Aisha kwa mdogo bado, akakuwa kuwa, akapata mwili kidogo, akaingiza nyama nyama kiasi.
Aha.
Mtume akamwambia sasa leo tushindane tena.
Akamshinda.
Akamshinda sasa.
Akalipiza kisasi.
Akamshinda akamwambia hadhihi bitilka. Hii sasa ya siku ile ulinishinda.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Angalia raha.
Kweli, tayib.
Angalia ambao hizi vitu sisi hakuna kwetu katika maisha yetu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sisi tuwachukulia tu, ndio maana unaona mapenzi hakuna, hakuna kuelewana.
Lakini wewe na mke wako kweli bwana mshindane mbio kwa zama hizi ustadhi, kwa sababu kuna majua nyinyi.
Cheza pale ndani, si lazima mbio, lakini mwacheza pale ndani, mwenjoy pale ndani, mchezo wote.
Mchezo gani ustadhi hizo?
Hata karata wewe na mke wako kuna shida gani? Chezeni pale ndani wewe na mke wako.
Sigara sasa ni haramu ustadhi. Si kamari hiyo ama ni vipi?
Karata ni haramu gani? Si karata ile ya haramu ya kamari, ile tu ya kucheza kawaida kwa mchezo. Mchezo ni mchezo wowote.
Na kujificha ile wanaweza kichole hide and seek.
Sawa? Ni mchezo kila aina. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonyesha kwamba alikuwa na mke wake.
Na vyumba vyetu na vyumba kimoja hivi wanajificha wapi? Kwenye sufuria.
Kimbizaneni pale ndani. Tunaelewana ndugu yangu.
Naam habibi.
Bana. Raha yani iliyoje.
Allahu akbar.
Niliona moja katika clip ya Sheikh Juma Amir.
Naam.
Alisema mmoja alikuwa amefuatana na mmoja katika ndugu zake, na akasema kwamba alipofika mahali akapata mzungu.
Naam.
Mzungu alikuwa ana drive gari, anapeleka gari.
Aha. Naam.
Ilipofika mahali sasa wamesimama, ule mzungu akasimama, akazunguka, akamfungulia mke wake gari, mlango wa gari.
Aha. Kama rais vile.
Sheikh akamwambia Sheikh Juma Amir kwamba angalia wazungu bwana walipokuwa romantic. Angalia Waislamu tunavyoelewa vitu ovyo.
Aha.
Angalia wazungu walipokuwa romantic.
Romantic.
Sisi wana msemo, wanasema wenye kusema ukimwona mtu anafungua gari, anafungulia mke wake gari, ni mawili katika moja. Wajua nini?
Lake au ni bodyguard.
Ima gari ni mpya, kwa sababu ima gari ni mpya, hataki mke wake gonge mlango wa haribu, ama mke ni mpya bado.
Au mke ni mpya.
Yaani bado kuna yale mapenzi yale moto moto ya mwanzo.
Allahumma. Naam.
Lakini baadaye ndio mwanamke yule utasikia kuuliza, kwa sababu ilikuwa ni wewe, mbona mwanzo wa kunioa ulikuwa mashallah.
Simu haziishi.
Sasa wajibiwa anapotaka yeye mwenyewe.
Kweli.
Hata akakuweka kwenye gari ushafika. Akishafika yafungua mlango yatoka, wapi kafungua mwenyewe. Na mwanzo ulikuwa acha kidogo, yazunguka ya kufungulia mlango.
Mwanzo wa mahusiano kunakuwa na romantic fulani hivi.
Ima mke ni mpya, magari ni mpya.
Ni mpya.
Yaani aiogopa ya mlango ukagonga vibaya ukaharibika.
Allah. Akachubua rangi. Allah.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Ala kulli hal, haya ni mambo ambayo kwamba Imam Ali akamjibu yule akamwambia, basi angalia Mtume sallam alivyokuwa. Mtume sallam alivyokuwa romantic zaidi kwa wake zake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ilikuwa mke wake akitaka kupanda mfano ngamia, ngamia yuko juu, sio? Mtume alikuwa ana inama kabisa, anapiga anachuchumaa, kisha mke wake anapanda kwenye nini? Mapaja yake. Hapo mke anakanyaga, anadanda.
Naam.
Wewe waweza hilo?
Tukiwa na mazoezi ustadhi.
Amwambia daftari ndio upande.
Mtume alikuwa vizuri basi. Achuchumaa.
Hii ni mambo ambayo kwamba ni tumeelewana. Kwa hivyo Allah anasema waashiruhunna bil ma'ruf, wanawake tuishi nao vizuri kwa wema, na kuna maelezo mingi.
Naam. Wawe naam.
Kwa hivyo hizi ni haki tunazungumzia kwa jumla bila ya maelezo mingi ya kisheria.
Naam. Naam.
Maanake ukiingia kwenye maelezo ya kisheria utapata kuna maelezo kadhaa.
Tayeb. Naam.
Hii ni haki nyingine.
Naam.
Haki nyingine, wa adamu al-idrari bizawja, ni haki ya mume ama ni haki ya mke juu ya mume wake, kwamba wewe mume usimdhuru mke wako kwa lolote. Allah amekataza, wala tumsikuhunna dhiraran Litatadu, wanawake msiwashikilie kwa madhara kwa sababu ya kufanya uadui.
Naam.
Madhara usimdhuru, haifai katika Uislamu mwanamke kumdhuru kwa kitu chochote kile, kumpiga.
Kumpiga,
Uislamu hauruhusu kumpiga mwanamke,
kumdhalilisha,
kumdhalilisha. Mwenyezi Mungu afika ikiwa angalia sababu ambayo inafikia zile sababu tulizungumza kule nyuma, kumwedhea mwanamke, kumuhama, tena kumuhama kwenyewe si kwenda kulala hoteli ama si kuhama kwenyewe kwenda kulala kwa mamako mzazi ama ni uhame pale, si kuhama nyumba.
Naam.
Mtume anakataa wala tahjuruhunna fil buyut, musiwahame katika majumba, pale pale ndani ya nyumba, lala sitting room ama lala chini.
Ama kitanda ama chumba. Naam. Jikoni.
Jikoni hawezi kulala kuna tumeelewana vizuri.
Si hasira zimekuzidi, zimekutibua.
Unakasirika kwa sababu yeye amekukosea, sio ametoka katika kukusitiza.
Kuna wengine hasira zao zinapanda.
Ikifika mahali kumpiga ni umpige mpigo la adabu ambalo halitamuumiza yule mwanamke, halitamvunja mfupa wala.
Pigo lipi sasa ile ustadhi?
Tumeelewana vizuri? Pigo la kawaida, kipigo kabisa, lakini sio kumuumiza, kumvunja mfupa wala kumjeruhi.
Lakini si bora usimpige tu uondoke umwache.
Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
Naam.
Angalia Mwenyezi Mungu anasemaje, ikiwa wanawake wamewatii na wamekubali kurudi nyuma, fala tabghu alaihinna sabila, msitafute njia ya kuwadhuru, msitafute njia ya kuwaacha, sio njia ya kuwadhalilisha.
Naam. Naam. Naam.
Leo hii utapata kwenye madhara, unapata mfano mwanamume hamtaki tena mke wake, hana haja naye, lakini anambania talaka, anamwambia sikutaki, utadhalilika na kukuacha sikuacha.
Naam. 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 Naam.
Sasa sio umwache basi, aende angalie maisha yake mengine.
Naam.
Umemfungia eda, hawezi kukaa, hujamwacha.
Naam.
Kuolewa hawezi kuolewa. Ndio utapata wanawake wengine wajitia uchizi, anaenda kupiga ndoa juu ya ndoa, utajipanga mwenyewe.
Jua ndoa.
Hakuna ndoa, ni uzinifu na uasherati unaoendeleza.
Tayib. Naam. Naam.
Haya yote ni madhara ambayo sisi wanaume tufanya nini? Mwenyezi Mungu anasema msiwashikilie wanawake kwa madhara, litatadu, ili mfanye uadui.
Nata. Naam.
Sawa, msifanye hivyo.
Naam. Sawa sawa.
Imefika mahali hamuelewani, mwache mwanamke angalie maisha yake, atapata waheri na wewe utapata waheri.
Maisha ya kiustaarabu. Wa kheri.
Tumeelewana vizuri? Hakuna kushikilia wanawake. Usimdhuru mwanamke, unamdhalilisha, unampunish, kumkosea chakula hali ya kuwa hajakukosea.
Allah.
Mwanamke anakuheshimu, anakupenda, anakujali, wewe ukaanza kumletea madhara.
Naam.
Madhara ima ni kumnyima chakula. Mwanamke kumnyima chakula, unampangia nini? Aende atafute wapi?
Wengine mke wako umezaa naye unataka kumlipia renti na mke na watoto,
Ndiyo unamwonyesha mwanamke hutaki mwanamke anatembea akiwa na nguo, yani dera moja mbili zimechakana kuchoka, lakini wewe uko nje unang'ara.
iko ndarandara. Allahu akbar. Allah. Na una uwezo.
Wallahi ndugu yangu, msema na yeye, unajua kuna wanaume wako nje vizuri wanang'ara, lakini mke wake utamsikitikia, hata anaona aibu kutoka mbele ya wenzake.
Haizi tokana hata kutembea naye.
Lakini wewe una majinzi kila aina, una viatu kila aina, una matshirt kila aina, una kofia kila design, una nini. Mwanamke huwezi kumgharamikia naye akapendeza ndani ya nyumba yake.
Ni msiba mkubwa.
Msiba mkubwa, watu wasimamie majukumu. Kwa hivyo hii yote ni kumdhuru mwanamke, mavazi yake kama humpatii mwanamke, kama humweki mahali anapofaa ni kumdhuru. Huwezi kumchukua mke wako ukamweka mahali tu ovyo ovyo, hakuna heshima, hakuna nidhamu, hakuna chochote, ni kumdhuru.
Ovyo ovyo. Allah.
Mara nyingine sisi twaoa tuacha wake zetu kwetu, mwanamke akawa hana uhuru, hana free, anapelekwa mbio na mama mkwe, anapelekwa mbio na mawifi, anapelekwa mbio na yani, watu wamemzunguka, hana raha ya maisha,
Kweli. Hana freedom. Na mawifi. Na mashemeji. Naam.
watoto hana haki nao kama mke. Kwa hivyo haya yote ni madhara ambayo kwamba tumekatazwa sisi, adamu al-idrari bizauja, mume anapoishi na mke wake, aina ya madhara yoyote ambayo itakusababishia mke wake matatizo. Basi ni wakina wangapi wamejeruhiwa sasa hivi, maskini wamevunjwa mikono, wamevunjwa miguu, wanatibiwa mpaka mume wake amemuua mwingine, mwingine mume wake amemchoma sijui na mafuta ya moto, mwingine sijui amemchoma na maji ya moto, mwingine sijui amemkata panga, mwingine ni madhara yote haya.
Allah. Tayeb. Allah.
Haya yote yanasababishwa kwa sababu sisi baadhi ya wanaume, baadhi yetu tumekosa kujua majukumu na utu.
Naam. Utu, jukumu. Naam.
Sijui kama ni dakika ngapi tumetumia, bado tunazo dakika ama
Naam. Bado kuna dakika kama 5 tumalize kipindi.
umeangalia saa wewe?
Angalia saa ustadhi bwana, uko vizuri. Niko vizuri.
Umeangalia saa vizuri eh?
Lakini pia kaka ustadhi, pia tukigusia fulani hivi haki za mume na mke, wajua kuna jambo fulani la muhimu kabisa kuhusu wanandoa pale kwenye mambo Ya jimaa pale.
Ndio tutakufikia huko.
Naam. Tutafika huko ni vizuri zaidi kwa sababu maswali yamekuwa mengi hapo.
Hiyo itakuwa ni mara nyingi wanaizungumzia maulama kwamba ni haki ya mke, ni haki ya mume juu ya mke wake. Sababu mke ana haki ya kumstarehesha lakini pia naam, ni haki muhimu kwamba mume awe anamstarehesha mke wake.
mume wake,
So mara nyingine baadhi ya wanawake wana complain,
Na hiyo ni nyingi sana, lalamika sana kweli.
wanalalamika, Mwanamke huyu ayadha billah ambaye hana subra, inamfanya aende afanye nini? Atembee nje, atafute kile ambacho hakipati ndani ya nyumba.
Na chanzo ni
Sasa mtu anakuambia, mwanamke anakuambia ni kweli tu nimetoka nala kula kanala, sijakosa chakula, nimekosa kuvaa, nilikuwa navaa tena, kulala nilikuwa nalala sehemu nzuri, na kuna nyumba, kila kitu, lakini kuna kitu pale babake, ndugu yake hawezi kumfanyia, ndio akakubali kuolewa. Sasa wakati hili jambo halipati, yani halipati faida yake ni nini? Na ndio maana katika haki ambayo iwapo mwanamume hawezi kuitekeleza, inabidi amwache mke wake ama achishwe kinguvu, ni haki hii. Bali Uislamu unakubali lau mume ameoa baadaye akawa kidogo ana matatizo matatizo, anaweza kuomba kusubiriwa miezi mingapi?
Miezi minne. Naam.
Minne.
Naam.
Tarabusu arbaati ashhur, Allah anasema wasubiri kwa miezi 4.
Naam.
Sawa.
Naam.
Fa in fau, ikiwa watatekeleza wanaume baada ya hapo waingilie wake zao sawa, lakini ikiwa haiwezekani kuendelea, afadhali talaka ndio iendelee. Swala hili kwamba mwanamume ana haki mke ana haki kwa mume wake juu ya swala la ndoa, yani la kitanda, ni swala muhimu pia kabisa. Na tumesema kwamba iwapo mwanamume atakuwa na shida kidogo, atasubiriwa kwa miezi 4 katika sheria. Ikishindikana miezi 4, basi ni atoe talaka tu, kwa sababu hakuna maisha ambayo mwanamke anaweza kuishi hali ya kuwa ameolewa na mume wake hamtekelezei chochote. Hizi ni katika haki muhimu ambazo mke ana haki ya kuona lau mume wake hataki kutekeleza, basi ana haki mke kumwambia mume wake, bana, tekeleza ama nipe talaka, niangalie maisha yangu mengine, kabla kuliko mwanamke kwenda kuingia katika masala mengine ya uasharati. Ama aende kwa kadhi, amwambie kadhi kwamba mume wangu ni hivi na hivi, namtekelezei haki zangu muhimu na haki zote, si hiyo peke yake. Lau mume anashindwa kumlisha mke wake, hataki kumlisha mke wake, isipokuwa kwa dharura ambazo zinakubalika, kwamba hali ni ngumu na nini, lakini anafaa aende mbio.
Na Ustadh, samahani pia tukimalizia na
Ngoja nimalizie, anafaa aende mbio. So mimi huwa swali langu moja niliuliza Sheikh Muzammil, mimi khatibu, wakati mke wangu anaponiambia hakuna chakula, nikamwambia sina kazi, sina, natarajia mke wangu atoe wapi? Ni jukumu langu kutafuta kama mume, hata kama ni kwenda kukopa mahali kisha baadaye nifanye mpango wa kulipa, lakini familia lazima iishi, familia lazima iishi. Na ukitoka nje ukitafuta riziki hutokosa, akhi, hutokosa ndugu yangu, hutokosa riziki. Tatizo ni kwamba sisi wanaume tuna tabia tumejifungia katika lazima nifanye kazi fulani, lakini kuna wanaume wengine wale wale ambao wanalisha wake zao kwa kazi ndogo ndogo. Fanya ile ndogo ya kuangalia familia mpaka Mwenyezi Mungu atakapokupatia ile kubwa. Huwezi kwamba labda kumefanyika blanda, Mwenyezi Mungu amekujalia umefutwa kazi, basi na huna saving yoyote umeweka, basi ukaamua tu basi utalala. Huyu mke anatarajia atoe wapi? Ama ni mwanamume aina gani huyo ambaye kwamba mke wako anaweza toka ende atafute aje ndani ya nyumba na unga na sukari na mchele na hujui ana kazi gani? Unafikiri ampewa na nani kama si mwanamume mwenzako eh? Unafikiri kwa dakika ya mwisho huyu mke wako kama hana kazi kule nje amepewa na nani? Baadhi ya wanawake wanaume tuchukua advantage, mke wangu ana kazi, sasa limekaa kaa tu lenyewe, alifanyi lolote. Mwanamke ndo afanye kazi, ndo alipe nyumba, ndo alipe watoto fizi, ndo chakula ndo anunue. Wewe ni mume aina gani? Basi si afadhali uachane naye tu, awe na maisha yake, apate mume ambaye anaweza kumwangalia, ama ajijue mwanamke kwamba niko peke yangu nikisimamia majukumu ya watoto wangu na mimi mwenyewe ni mimi tu. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo haki zote hizi ni muhimu. Lau mume hatampatia mke wake chakula, mwanamume hatofanya nini? Hatompatia mwanamke wake sehemu ya kuishi. Ni jukumu lako. Kabla hujaoa lazima haya majukumu uyawezi, na kama huyawezi afadhali ufanye nini? Usioe. Usioe tu kwa sababu ya hisia za kimwili wakati huwezi kutekeleza majukumu.
Hakikisha kwamba unaweza. Na ndio maana Mtume Muhammad anasema mwenye kuweza baa kuoa ana mahari, anawezalisha mwanamke, anaweza mpatia maskani mwanamke, anaweza lala naye, kustarehe naye, awe. Kama mtu hawezi, achane na hayo. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo ni maelezo inshallah tutaendeleza katika vipindi vitakavyokuja inshallah kuhusiana na suala hili, maanake kila suala linafaa ufafanuzi. Chakula vipi, kwa ushahidi gani, mavazi vipi? Haya ni mambo ambayo kwamba inshallah yanahitaji ufafanuzi. Mahari yanatoka kwa mfumo gani? Ni wakati gani mwanamume labda hatoi mahari? Je, kuna wakati mwanamume hatoi mahari? Ni wakati gani mwanamume anatoa labda kama mahari nusu? Haya ni masuhulia, ni mambo lazima Mwenyezi Mungu ameeleza, usipoyatekeleza, yani katika deni ambalo uweza kufa nalo mume na usiamini ni mahari. Kama dhima, hii ni dhima, ni deni mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wewe kutompatia mke wako mahari yake. Kuna wengine wanachukua advantage, unaoa mwanamke basi inshallah nitalipa polepole, ndio na unakanyagia hapo mpaka mkaachana, kesho ndio umebaki hivyo hivyo, mahari ya mke wako hujawahi kumpatia. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atufahamishe, atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila la kheri, atujalie kipindi chetu hiki kiwa ni kipindi ambacho kwamba kitaleta mafunzo ndani yake, na tutarajia kama kuna maswali yoyote, kuna komenti yoyote kwenu kwa wasikilizaji ama watazamaji watukufu, basi tutazifuatilia inshallah na kujibu kama kuna swali lolote, na tutajifunza mengi inshallah katika vipindi vitakavyokuja. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika utakuwa umefaidika na haya ambayo kwamba tuliozungumzia kuhusu masala ya haki ya ndoa au haki ya mume na haki ya mke, na alhamdulillah ni mengi yameweza kuzungumzwa na kwa marefu na mapana, na ili kupata wewe mpenzi mtazamaji, ili upate kuelewa na upate kufahamu katika haya yaliyozungumzwa, kwa sababu ndoa nyingi ambazo kwamba watu walizooana na watu ambao kwamba ni wake na mume wanashindwa kuelewana katika ndoa na washindwa kujua haki zao ni zipi, mume kujua haki yake kwa mke ni yapi na mke kujua haki yake kwa mume ni yapi. Na hapa tumeelezea kwa uchache tu, lakini mpenzi mtazamaji usichoke kutizama Zamyl TV ikiwa ni kipindi ya Fadhakir episodi ya 16 ikiendelea, tumeacha 15 tukiendelea, ikiwa ni dauru ya kwanza hii, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuweza kuwapa faida na elimu katika kipindi chetu hii ya Fadhakir ambapo kwamba imeanza katika sasa hivi ni miezi kadhaa inaweza kukata tangia ianze kipindi hichi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe huu na mawaidha haya. Utakuwa pia umechangia mchango mkubwa katika kuokoa jamii ya wanandoa, na pia usisahau comment kwa maswali na ushauri au na chochote ambacho kwamba unaweza kuweza kuuliza, unaweza kuuliza sehemu ya comment hapo. Sehemu ya TikTok pia tujawasahau, unaweza kufuatilia sehemu ya TikTok kwa jina Zamyl TV. Hiyo utatupata mubashara kabisa ukurasa wa TikTok na YouTube pia ni Zamyl TV, lakini kule Facebook tujawasahau pia, japokuwa hatuko sana Facebook, tuko sehemu mbili peke yake, WhatsApp, YouTube na TikTok. Kwa wale wapenzi wa TikTok, basi tunashukuru sana, wengi mmekuwa kufuatilia na wengi mmekuwa mnatupa comment zenu sana sehemu za TikTok, na wale wapenzi wa YouTube na mmekuwa kidogo wavivu wa kuweza kutoa comment, lakini tunawaomba muweze sehemu ya comment hapo muweze kutuma comment ili tuweze kujua yale ambayo kwamba mlioelewa au yale ambayo kwamba mmepata katika kipindi chetu. Mimi wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru Imani, na kameraman wetu Muzammil Said. Mpaka hapo sina la ziada, wa ila liqa, maa salam.